Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Fungua Play Store, yes. Hapo kwenye find program andika neno Mizozo. Kama mimi ninavyoandika hapo, si unaona ninavyoandika, lakini M M Mizozo, M M I Z O O Mizozo naandika. Bonyeza neno tafuta hapa chini, unaona napobonyeza, lakini bonyeza inatafutwa. Mizozo app hiyo hapo juu, ipo juu kabisa, mpaka Google Play naifahamu, iko juu kabisa. Mizozo app ni ya bwana Mizozo. Kuna bwana Mizozo mmoja tu. Hebu install app hiyo kwenye simu yako. Ukisha install app hiyo, imeshakuwa installed sasa. Hebu fungua sasa, fungua hiyo app. Ukishafungua app inafunguka. Yes, bonyeza nenda kwenye program hapo juu. Yes, my God, program imefunguka. Imefunguka. Unaona kuna mizozo mingi sana ndani, kuna mizozo ya maana. Kwa mfano, Israeli yaahidi kujibu shambulio la Irani, mzozo wa kwanza. Wasaudia wadhibitisha kudungua ndege za Irani, mzozo wa pili. Irani yataja silaha zilizotumika kushambulia Israeli. My God, ndo habari yetu hii. Ichukulieni Ukraine kama Israeli. Zelensky alalamika. Irani yaonya tutawapiga Marekani mkisaidia Israeli. Hebu download Mizozo app, pakua Mizozo app upate mizozo mingi kwenye simu yako, kiganjani mwako. Ni Mizozo app.
Ni NATO, ni Urusi, ni Marekani. Ndiyo, NATO inakaribia kutuma wanajeshi wake kule nchini Ukraine. Anaitwa Viktor Orban. Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, amesema katika taarifa kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya kijeshi ya Magharibi, yaani NATO, wanaochukulia mzozo wa Moscow na Kiev kuwa ni wao wenyewe na wala hawazingatii hatari ya kujihusisha na mzozo huo. Ameonya kuwa NATO inakaribia kutuma askari wake huko Ukraine. Katika mkesha wa uchaguzi wa bunge la Ulaya, Orban amesema katika mkutano wa chama cha Fidesz cha Hungary kwamba wanachama wengi huko Brussels wanaunga mkono vita na siasa za Umoja wa Ulaya zimeratibiwa kwa mantiki hiyo. Siasa za Umoja wa Ulaya zimeratibiwa kimizozo mizozo. Orban pia amesisitiza kwamba Budapest haitaingia katika vita ikipendelea upande wowote na kuonya kuwa Brussels inachezea moto kwa sababu vita kati ya Urusi na Ukraine ni kinamasi ambacho kinaweza kuivuta Ulaya katika kina kirefu kisicho epukika, katika kina kirefu ambacho ukishazama kwenye kina hicho ni vigumu sana kutoka. Ndivyo anavyosema mwamba huyo anaitwa Orban. Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, ameendelea kubainisha mambo hayo akisema NATO ijiepushe, japokuwa inakaribia kutuma wanajeshi kule, lakini ichunguze athari zake. Onyo la waziri mkuu wa Hungary kuhusiana na uwezekano wa NATO kuingia katika vita vya Ukraine limetolewa kwa kuzingatia misimamo ya baadhi ya viongozi wa Ulaya, hasa hasa Ufaransa, ya kuzihimiza nchi wanachama wa NATO ziingie katika vita vya Ukraine. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, baada ya kuwa mwenyeji wa mkutano uliohudhuriwa na viongozi na maafisa wa ngazi za juu wa nchi 20 mjini Paris, ameashiria kuwa hivi sasa hakuna maafikiano yaliyofikiwa kuhusu kutuma vikosi vya NATO kwenye uwanja wa vita. Pamoja na hayo, ameweka wazi kuwa hakuna kitu kinachoweza kuzuia hilo kufanyika. Rais Volodymyr Zelensky, huyu mwamba ni rais wa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alisema katika kujibu matamshi ya Macron kuwa hakuna haja ya jeshi la Ufaransa kutumwa nchini humo maadam jeshi la nchi hiyo bado linapambana. Bila shaka Kutumwa vikosi vya NATO nchini Ukraine kutachukuliwa na Moscow kama hatua ya kijeshi dhidi ya Urusi na inaweza kukabiliwa na radiamali kali. Kwa muktadha huo basi, hatua hatari ya rais wa Ufaransa inaweza kuchochea chachu ya vita kati ya Urusi na NATO na hatimaye vita vya tatu vya dunia vinaweza kutokea. Kwa kuzingatia suala hilo, msimamo wa Macron umekabiliwa na upinzani na ukosoaji wa wanachama wengi wa Umoja wa Ulaya, hasa Ujerumani, ambapo nchi hizo zimepinga kutumwa wanajeshi wa umoja huo nchini Ukraine. Uingereza, Slovakia, Romania na Italia pia zimepinga suala la kutumwa vikosi vya jeshi la NATO nchini Ukraine. Katika kujibu matamshi hayo ya Macron, Boris Pistorius, waziri wa ulinzi wa Ujerumani, amesema kutumwa wanajeshi wa NATO hakutasaidia kutatua matatizo ya Kiev, huku akitilia mkazo msimamo wake wa kutumwa askari jeshi wa NATO huko Ukraine. Rais wa Ufaransa amewataka waitifaki wa Kiev wasiwe waoga kuhusiana na jambo hilo. Jambo muhimu ni kwamba msimamo huo wa Macron umekabiliwa na upinzani hata ndani ya Ufaransa yenyewe. Stéphane Séjourné, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, amesema kwa sasa hakuna mpango wa kutuma vikosi vya kijeshi nchini Ukraine. Kwa upande mmoja, kufuatia kushindwa Ukraine katika mashambulizi yake dhidi ya jeshi la Urusi katika majimbo ya mashariki na kusini mashariki mwa Ukraine na kupungua misaada ya kijeshi na silaha ya magharibi kwa upande mwingine, ni wazi kuwa suala la NATO kuingia moja kwa moja katika vita hiyo kwa kutuma askari wake katika medani ya vita nchini humo dhidi ya Urusi. Kufikia sasa nchi za magharibi zimekuwa zikitoa madai ya kusaidia Urusi kwa muda mrefu, lakini zimekuwa zikikanusha suala la kukabiliana moja kwa moja na vikosi vya Urusi katika vita na Ukraine. Kwa upande mwingine, Rais Zelensky wa Ukraine, ambaye nafasi na satwa yake inaendelea kuporomoka siku hadi siku kwa kuzingatia matukio ya Asia Magharibi, amewataka viongozi wa Magharibi waoneshe umoja wao waliouonesha katika kuiunga mkono Israeli dhidi ya Iran hivi karibuni kwa kuipa Kiev silaha na vifaa zaidi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow. Katika kujibu ombi la Zelensky kwa nchi za Magharibi la kuiweka Ukraine katika ngazi moja ya usalama na Israeli, Ikulu ya Marekani, White House, imetoa jibu la kukatisha tamaa katika uwanja huo. Msemaji wa usalama wa taifa wa White House, John Kirby, akizungumzia ushiriki wa Marekani katika kuilinda Tel Aviv dhidi ya mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran, amesema kuwa Washington haitachukua hatua kama hiyo kwa Kiev katika vita kati ya Urusi na Ukraine. Kuhusiana na suala hilo, hadi sasa wa Republican wa baraza la wawakilishi la Marekani wamekuwa wakizuia kuidhinisha mswada wa misaada ya kigeni uliopendekezwa na Rais Joe Biden wa Marekani tangu Oktoba 2023. Kwa mujibu wa utaratibu huo, kwa mujibu wa jambo hilo, mtazamo wa vita vya Ukraine katika mwaka wake wa tatu hautakuwa na matumaini yoyote kwa rais huyo mwenye mwelekeo wa kimagharibi katika suala la kushinda vita hivyo au kukomboa tena maeneo yaliyo mikononi mwa Urusi. Ukweli ni kwamba Waukraini waliingia katika mzozo mkubwa na Urusi kwa ushawishi na uchochezi wa Magharibi, lakini sasa wamewapa mgongo. Lakini sasa wa Magharibi wanaanza kuipa mgongo Ukraine siku hadi siku.
Hii ni pamoja na kuwa utabiri wa maafisa wakuu wa nchi za Magharibi kuhusu matokeo ya vita vya Ukraine unaikatisha tamaa kabisa Kiev. William Burns, mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani yani CIA, ameonya kuhusu kushindwa Ukraine katika vita na Urusi. Hii taarifa tumeshaiongelea siku zilizopita kwamba Ukraine inakaribia kusambaratika. Ukraine, ule mstari wa mbele wa mapambano wa Ukraine unakaribia kuporomoka, na ukiporomoka utakuwa ndo mwisho wa Ukraine vitani. Huku akiashiria kiwango kidogo cha vifaa vya vita kwa jeshi la Ukraine, Burns amesema kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa Ukraine mwaka huu, lakini misaada ya kijeshi ya Marekani katika uwanja huo inaweza kuwa na manufaa kwa nchi hiyo. Ngoja nikudokeze sasa. Ninapokudokeza wewe, umdokeze na mwenzako, na huyo mwenzako amdokeze mwenzake, na mwenzake amdokeze mwenzake, kwamba ule msaada ambao Marekani imeutoa juzi juzi wanaita dola bilioni 61, ule msaada, ile pesa inatokana na mali za Urusi zilizoshikiliwa kule nchini Marekani. Wameuza mali za Urusi wakazifyeka, na zile pesa sasa ndo wanapeleka kule Ukraine. Eti huo ni msaada? Sasa wewe unasemaje? Huo ni msaada kweli? Mimi naishia hapa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.